Na katika tamthilia yako pendwa kabisa ya Anmol, pale ambapo tuliishia siku ya jana ndipo ambapo tunaanzia katika siku ya leo. Tunamwona Prasad ambaye ni babake Rishi alikuwa akipinga vikali sana baada ya mtoto wake kushinikizwa kumuoa Anmol, yani bila kupenda kwake, ila aliozeshwa kwa lazima kutokana na matendo ya Prasad ambayo alikuwa ameyafanya hospitali kwa baba yake Anmol. Sasa jambo hilo lilikuwa ni baya sana kwa sababu tunaona Prasad alikuwa anakataa, lakini pia Rishi alikuwa anamchukulia Anmol kama rafiki yake, kwa hiyo hakuwa amezoea kuishi naye kama mke. Kwa hiyo moja kwa moja na yeye alikuwa anapinga jambo lile kwa sababu hakuwa akimpenda kimapenzi, ila alikuwa anampenda kama rafiki. Sasa tunaona kwa upande wa Jubilee ambaye ni mke wa anko wake Anmol, alikuwa ameamua kwenda kulichoma lile hema ambalo walikuwa wamelitumia kina Anmol, yani Anmol pamoja na mume wake ambaye ni Rishi, japokuwa ni mume ambaye alilazimishwa, lakini tayari amekwisha kufunga ndoa, kwa hiyo yule ni mume wake rasmi. Kwa hiyo hata ambapo walikuwa wamewaza wao wakisema kama wanataka wafungue mashtaka kwa ajili ya kushinikizwa kwa Rishi kumuoa Anmol bila ridhaa yake, walikuja wakawaza wakaona kwamba wakifanya hivyo bado watakuwa hawajafanya kitu cha maana, kwa sababu kuna video ambayo ilikuwa imechukuliwa wakati wa tukio lile, na baada ya video ile kuchukuliwa ilikuwa inaonyesha kama vile hakuna mtu ambaye alikuwa ameshinikizwa kuoa. Kwa hiyo moja kwa moja wangeonekana wao hawana haki na wale kina Anmol pamoja na familia yake wangeonekana wana haki. Sasa ile hema ambayo ilikuwa imetumika pale, tunaona Jubilee inakuja kulichoma moto, ambaye ni anti yake Anmol. Aliamua kulichoma kwa sababu alifungiwa siku ya harusi, kwa sababu wale yeye anti yake Ani Jubilee pamoja na mtoto wake ambaye ni Pinky, wao wangeachiwa basi kuna mambo ambayo yangeharibika. Kwa hiyo tunaona anko wake Anmol alipoona hivyo akaamua kuwafungia kabisa. Sasa tunaona mama yake Rishi aliweka mpango mmoja ambao ulikuwa ni mpango mbaya. Alisema kwamba chochote ambacho kinafanyika pale ndani basi iwe siri ya hapo ndani, lakini pia alisema kwamba Anmol hatapata chochote, iwe maji iwe chakula. Kwa hiyo na waliamua kuweka mpango huo, akasema hawataki kumfukuza Anmol aonekane amefukuzwa, ila wanataka kumpa mateso mpaka aamue kuondoka mwenyewe. Ndio mpango huo ambao ulikuwa unafanyika sasa katika familia ile. Sasa tunaona anko wake Anmol yeye pia hakuwa mbali, kwa hiyo alikuwa anazidi kuja kutembelea mara moja moja ili kuona binti yake anaishi vipi. Lakini cha ajabu sasa ni kwamba baada ya kufika tunamuona Anmol yeye alikuwa akiongea kana kwamba hakuna chochote kibaya ambacho kinampata na wala hajatendewa chochote kibaya, kwa sababu alikuwa anaamini kama atafanya tofauti basi ataweka katika matatizo familia ya ukweni kwake ambayo ni familia ya Prasad. Alikuwa yeye hajiangalii yeye, yani huyu alikuwa ni binti wa ajabu sana, hajiangalii yeye, ila alichokuwa anaangalia alikuwa anaangalia familia ya watu wengine wawe salama, basi na yeye ndo furaha yake, pamoja na mateso yote ambayo alikuwa anayapitia. Sasa tunaona Anmol hakuwa akipitia mateso kwa familia ile tu, lakini pia hata kwa marafiki wa familia hiyo ya Prasad pia walikuwa wanamsababisha Anmol aishi katika mateso sana, kwa sababu kuna siku ambapo walikuja wakiwa na hela zao pamoja na ngoma na walianza kumdhihaki wakiwa wanasema tulisikia ndoa, lakini tunashangaa muolewaji ni mtoto, basi twende tukacheze na mtoto. Walikuwa wanamchukua, wanamnyanyua, wanamrusha juu na kumrudisha chini. Kwa mambo yale yalifanyika, alikuwa ni mabaya sana. Sasa bado mpango ule wa kuhakikisha Anmol anaondoka mahali pale ulikuwa ukiendelea. Tunaona hata leo sasa amepewa kazi ya kwenda kuandaa chai, lakini ukizingatia Anmol ni mfupi, walikuwa wanamcheka na hakuna mtu ambaye alikuwa anaruhusiwa kumsaidia kwa chochote. Kwa hiyo Anmol anapitia kipindi kigumu sana katika tamthilia hii ya Anmol. Kwa leo tunaishia hapa. Nikukumbushe kusubscribe wewe ambaye hujasubscribe channel hii pendwa kabisa ya Invisible Identity, na wewe ambaye umesubscribe basi endelea kulike, kushare na kucomment. Asante.